But because they don't read scriptures, they think it is there.
Lakini kwa sababu hawakusoma maandiko, walifikiri huo mstari upo.
How many of you have ever been in such a situation?
Wangapi wameshakutana na hali kama hiyo?
How many scriptures have been quoted to you
Maandiko mangapi yamesemwa kwako
and they don't exist in the Word of God?
na wala hayamo kwenye Biblia, lakini uliamini kwa sababu hausomi maandiko.
But you believe them because you don't read scriptures. The more you read scriptures,
Jinsi unavyosoma zaidi, unavyosoma maandiko,
the more you understand your faith.
ndivyo unavyozidi kuiamini na kuielewa imani yako.
The more you understand your faith,
Na jinsi unavyozidi kuelewa imani yako,
the more you come closer to God.
na ndivyo jinsi unavyokaribia kwa Mungu.
Because faith is the only relationship we have with God. Because faith is the only relationship we have with God.
Kwa sababu imani ni zaidi ya mahusiano tulionayo na Mungu.
It is the only relationship.
Ni ndio mahusiano pekee tulionayo na Mungu.
So when you don't read scriptures,
Kwa hiyo usiposoma maandiko,
your relationship with God is so weak.
mahusiano yako na Mungu yanakuwa dhaifu mno.
You don't understand how God speaks.
Huelewi jinsi Mungu anavyozungumza,
You don't understand how God looks like.
wala huelewi Mungu anafananaje.
You don't understand how he thinks.
Yaani huelewi hata Mungu anavyowaza.
Because how he looks like
Maana jinsi anavyoonekana
and how he speaks
na jinsi anavyozungumza
has been revealed in scriptures.
imefunuliwa kwenye maandiko.
Let me give you another reference.
Ngoja nikupe mfano mwingine.
Let me hope what I'm speaking is helping you.
Nadhani ninachoongea kinakusaidia.
How many of you are being helped with this?
Wangapi wanasaidika? Amen.
Let me give you another reference.
Ngoja nikupe mfano mwingine.
A certain sister comes to my office
Kuna dada mmoja akaja ofisini kwangu
and she said, "God has revealed to me my husband."
akasema, Mungu amenifunulia kuhusu mume wangu.
I said, "Wow.
Nikastuka.
How did you know God was revealing to your husband?"
Nikamuuliza, umejuaje kwamba Mungu amekufunulia kuhusu mume wako?
She said, "A man came into my room.
Akasema kuna mtu alikuja kwenye chumba,
He was putting on a white kanzu
alikuwa amevaa kanzu nyeupe, ana nywele nyeupe,
with white hair. And the whole room was lighting.
na chumba kile kikafunikwa na nuru.
And he told me, 'The man you're sleeping next
Na akaniambia, mwanaume ambaye unalala naye pembeni yako si mume wako.
is not your husband.' And he left."
Na akaondoka.
I said, "Okay.
Sema sawa.
So you believe that it is God who is speaking to you
Kwa hiyo ukaamini kwamba ni Mungu alikuwa anaongea na wewe kwa sababu tu amevaa kanzu nyeupe,
simply because he was putting on a white kanzu and he was glittering."
kwa sababu alikuwa akitetemeka, aking'ara.
Told her, "It is because you're ignorant of scriptures."
Nikamwambia ni kwa sababu ya kutokufahamu kwako neno la Mungu.
Devil has the ability
Shetani anao uwezo
of camouflaging
wa kujifanyisha
as an angel of light.
kama malaika wa nuru.
How do we get to know
Tunawezaje kufahamu kwamba tunayezungumza naye ni shetani na si Mungu?
that who we are talking to is the devil, not God? We don't identify them on the way they dress.
Hatuwezi kuwatambua kwa jinsi walivyovaa.
We identify them through scriptures.
Tutawafahamu kupitia maandiko.
God does not speak contrary to his word.
Mungu hajawahi kuongea kinyume na andiko lake.
So the more we understand the word of God,
Kwa hiyo zaidi tunavyozidi kuelewa neno la Mungu, ndivyo tunavyozidi kumfahamu Mungu.
the more we understand God. How many of you want to understand God today?
Wangapi wanapenda kumfahamu Mungu?